Moyo wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasikia sauti ikiniuliza, can anything good come out of you? Praise be to Jesus.
Amen.
That will be our heading today. Can anything good come out of you? Praise be to Jesus.
Amen.
I don't know what you're thinking about. I don't know what you're going through. But the question tonight is, can anything good come out of you? Sijui ni nini umepitia mchana wa leo. Sijui ni nini unapitia pale nyumbani. Labda ni maswali yanaulizana, yanauliza kana kwamba can anything good come out of you? Praise be to Jesus. I want us to open our Bibles in the book of John. John chapter 1 verse 46. I believe you're going to read together. John chapter 1 verse 46. Let's open our Bibles. John chapter 1 verse 46. Maandiko inasema, kama umefika tunaweza kusoma. And Nathanael said unto him, can there any good thing come out of Nazareth? Philip said unto him, come and see. I will repeat. And Nathanael said unto him, can there any good thing come out of Nazareth? Philip said unto him, come and see. Kwa Kiswahili inasema, Nathanieli akauliza, Nazareti, je, kitu chochote chema chaweza kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Bwana asifiwe. Najua nazungumza na mtu hapa ambaye moyo wake umeshushika. Nazungumza na mtu ambaye ako na maswali kwa maisha yake. Nazungumza na mtu ambaye amejawa na maswali chungu nzima, kwa sababu hizi nyakati ambazo tunaishi za mwisho, mambo ni mengi ambayo yanatupata sisi kama Wakristo. Bwana asifiwe. Mambo ni mengi tunayoyapitia sisi kama Kristo. Maana mahali unapopokea Yesu na kumkubali kwa maisha yako, lazima upitie hali, ndiposa mwishowe ijulikane kuna Mungu anayeishi juu mbinguni. Bwana asifiwe. Tukiangalia katika maandiko kitabu cha Yohana, maandiko inasema Nathanieli akauliza, je, kuna kitu chema kinachoweza kutokea? Bwana asifiwe. Katika Biblia, Nazareth is a town ambayo ilikuwa kidogo, ambayo ilikuwa inadharauliwa, ambayo hakuna kitu chema kilikuwa kinaweza toka pale. Labda it was a place of drought, labda it was place of hunger, but the Bible is telling us Nazareth was a very small city. Watu wangeangalia waulizane, je, kuna kitu chema kinaweza tokea pale? Bwana asifiwe. Je, kuna kitu chema kinaweza tokea kwa ile familia? Bwana asifiwe. Je, is there anything good that can come out of that family? Kuna kitu chema kinaweza tokea hapa Jiam? Bwana asifiwe. Labda kuna watu wakitutazama wanazungumza na kusema hawa hawawezi songa mbele. Ndiposa maandiko inasema Nathanieli akauliza, je, kuna kitu chema kinaweza tokea Nazareti? Bwana asifiwe. Lakini Bwana akatia neno, akazungumza na kusema, come and see. Praise be to Jesus. Praise be to Jesus. Labda watu wakikuangalia, wewe ndio tegemeo pale kwenu, wewe ndio tegemeo kwa hii kanisa mchungaji. Watu wanakuangalia, aidha uwape tumaini. Bibi za watu wanakuangalia, wazee wanakuangalia, wao unajiuliza, je, nitawapa nini? Lakini maandiko inatuambia Nazareti, mji uliokuwa unadharauliwa, Nazareti, mji uliokuwa hauna kitu, Mungu aliweza kujitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni nini hiyo unayowaza, ni nini ilizungumzwa kwa maisha yako. Utakuja Nairobi na utarudi bila kitu. Je, kuna kitu chema kinaweza tokea? Bwana Yesu asifiwe. Labda unajiuliza, sijalipa rent, mtoto amefukuzwa karo, mtoto wangu ako hivi na hivi. Je, kuna kitu chema kinaweza tokea? Niko na jibu jioni ya leo. Jinsi mji wa Nazareti ulikuwa unadharauliwa, jinsi wewe unadharauliwa, labda watu wamekumaki na nguo, wanajua wakiona kala yellow ni fulani anaingia, wanaona fulani akiingia ni fulani anaingia. Lakini jioni Form 1. Kuna mama aliniangalia, I'm the firstborn. Most of times firstborn huwa wanatakiwa sana na shetani. Bwana asifiwe. Firstborn and lastborn. Kwa sababu watu wanajua when firstborn akikuja nawiri, familia yote imesimama. Kwa hivyo huwa unapitishwa kwa makaa, huwa unapitishwa kwa moto, na usipokuwa makini unawekwa chini. Usipokuwa kwa makini, kama wewe ni firstborn mwanaume, ndoa yako inawekwa chini. Kama wewe ni firstborn unawekwa chini kama mama, ndiposa familia yenu iaibike. Wanajua wakikuweka chini au wengine kurudishwa nyuma ni rahisi, lakini nataka nikwambie kitu, wakati watu wanakudharau, Mungu anajitukuza. Bwana asifiwe. Wakati unakata tumaini, Mungu anajitukuza. Jioni ya leo, never give up. Never give up. People will talk. They cannot fail to talk. But one day utawapa neno, come and see. Praise be to Jesus. Come and see. Ni nini yao watakuja kuona? Lazima usimame imara. Lazima wapendwa tuombe. Lazima tuite Mungu. Lazima tumlilie Mungu. Tusome neno na tujiadhari na dhambi. Bwana asifiwe. Lazima tuogope dhambi. Bwana asifiwe. Lazima tuambie Mungu, nimekataa dhambi. Jinsi ulivyonikomboa nitakuishia milele. Bwana asifiwe. Can anything good come out of you? Na kwa sababu Mungu alikuwa amechagua Nazareti, alienda akapeana ushuhuda. Nataka jioni ya leo nikwambie, wewe uliyedharauliwa, wewe unayekejeliwa hata kwa plot, Mungu anaenda kukutumia ndiposa akajitukuze mahali pale. Bwana asifiwe. Can anything good come out of you? Kuna watu wakiangalia kwenu wanaona wamewamaliza, aidha kupitia kwa uchawi, aidha kupitia kwa uganga, aidha kupitia kwenda kwa waganga. Lakini jioni ya leo, iwapo utasimama imara, watakuja kukutafuta. Bwana asifiwe. Ikiwa utasimama na ukweli, familia yenu itakuwa free kwa jina la Yesu. Iwapo utasimama mpendwa, iwapo utasimama ndugu yangu, watu watatafuta mawaidha na utawaambia come and see. Praise be to Jesus. Praise be to Jesus. I want us tonight tuambie Mungu, one day something good will come out of me. Mahali watoto wako, mahali wewe hukufika, nataka usimame imara na utie bidii ili wapite zaidi. Bwana asifiwe. I want you to go beyond the limit. Your child will exceed whatever you have never gone if you're going to stand firm. Praise be to Jesus. You will give them a word. Come and see. Na huwezi sema come and see ukiwa umepoa. Lazima ujikaze. You have to pay the price. Bwana asifiwe. Ndiposa ukuwe imara, you will pay the price. You will pay the price ya kulala njaa. You will pay the price ya kufungiwa nyumba. You will pay the price ya madeni. Lakini Mungu siku moja atakupa ushuhuda. You will tell them come and see. You will tell them, my brother, my sister, come and see. My brethren, come and see. Watu watatazama hii kanisa waseme hakika kuna Mungu anayeishi mbinguni. Iwapo tutasimama imara. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jioni ya leo tujitie moyo, tujikaze, tukijua Mungu anaenda kutuheshimisha. Bwana asifiwe. Siku moja nilikuwa nakuja a church. So sikuwa najua penye hii kanisa iko located. Bwana asifiwe. So nikauliza jamaa mwingine hapa, natafuta kanisa. Sasa sikuwa najua pastor jina juu tulikutana huko. So chenye alinijibu hadi leo sijawahi hili. Bwana asifiwe. But one day they will come and testify the goodness of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Just be vigilant. Kanisa tujitoe kuomba. Maombi ni silaha. Maombi ukomboa. Maombi huleta ulinzi. Maombi ni suluhisho. Maombi ukomboa. Maombi uinua. Kwa hivyo tujikaze, tuombe, tuambie Mungu ni wewe tegemeo. Bwana Yesu asifiwe. Waliulizana, can anything come out of you? Brother, can anything good come out of you? Kama kweli baba yako hajasoma, shosho yako hajasoma, ndugu Utawarudishia ushuhuda, uwaambie come and see. Praise be to Jesus. Maybe kwenu hakuna mtu ameokoka, hakuna Mungu mtu amekombolewa. Unapitia changamoto, unaona hali mbaya, unataka ku give up. Never give up. Praise be to Jesus. Never give up. Look at the cross. On the cross there is solution. On the cross there is a deliverance. On the cross you will get whatever you want. You will testify one day. Watatafuta msaada kwako. Kwa hivyo jitie moyo na usimame imara, maana you will tell them come and see. Ambia mwenzako come and see. Mwambie mtingize Bwana, mwambie come and see. Hallelujah. Mwambie come and see.
Come and see.
Ni nini hiyo inakuzuia? Ni kukata tamaa, ni kukosa, ni kukosa mpendwa. One day you will tell them come and see. The problems you are seeing today, you will see them no more. Praise be to Jesus. God is going to give you a testimony and you will testify and tell them, brethren, come and see. Praise be to Jesus. Be exemplary. Be of good character. Be of good example. Watu wakikuangalia watamani wokovu. Watu wakikuangalia watamani Mungu aliye ndani mwako. Kwa maana maandiko inasema Nazareti Mungu alipeana ushuhuda.
Yes.
Kwa hivyo they will tell you, you will tell them come and see. Sijui ni nini watakuja kuona, but one day you shall testify, come and see. Nani kama